Hivi kwa nini tuwe na elimu ambayo ni uniform nchi nzima hii? Sisi hapa Wakurya kwa mfano tuna dhahabu. Kwa nini tunafundisha watoto wetu kilimo cha migomba Jamaika, wakati sisi hapa hatutakiwi kulima migomba? Hapa tunatakiwa tulime, tufundishwe dhahabu inachimbwaje, tuchimbe dhahabu hapa tuwe matajiri hapa, kwa sababu tuna dhahabu hapa. Why? Kwa nini tufanye hivi? Kwa nini unaenda kumfundisha mtu wa Singida ambaye ana alizeti pale, unamfundisha namna ya kulima mihogo, kwa sababu mihogo pale haikui? Huyu unapaswa umfundishe namna ya kulima alizeti, kuweka kiwanda cha alizeti, azalishe mafuta, auze kimataifa, soko lipo duniani. Tuna watu thinking imegota, ndio maana tunaleta mfumo utakaotatua. Mwaka jana Pakistan imeuza mchele nje ya nchi yao dola bilioni 2.5. Dola bilioni 2.5 ni trilioni 6 za Kitanzania. Mauzo yetu yote dhahabu si nini nini bilioni 900 peke yake, hatujafikisha hata trilioni 1. Mchele peke yake. Kwa sisi tukiwa na nchi nzuri, kilomita za mraba 940,000, mvua za kutosha, maji ziwa Victoria, watu wetu wanaweza kuwa matajiri wote kwa kilimo tu peke yake. Ni kuwapa elimu, kuwapa pembejeo, kuwapa mikopo, kufanya benki ziwe sehemu rahisi, affordable. Ukienda nchi ya kama Canada, wewe mwananchi tunapewa credit card ya kutumia huko, hakuna kushika keshi. Ukitaka kununua vitunguu unaenda tu unanunua pale kwa kadi yako. Leo hata mwalimu nchi hawezi kupata credit card. Mwalimu analazimika kwenda kwenye mikopo umiza, sijui inaitwa kausha damu, kwa sababu ya mfumo wa hovyo. Huyu mwalimu analipwa mshahara kila mwezi, kwa nini usimpe credit card ambayo inamruhusu kufanya manunuzi yoyote, aweze kutibiwa, aweze kufanya nini, aweze kufanya, ili asiende kwenye kausha damu, kwa sababu muda wote atakuwa liquid na akaunti yake. Yeye anachopaswa kufanya ni kuhakikisha matumizi yake yasivuke levels za nani yake, lakini wanalazimika wakakope kausha damu wanunue simenti. Na hao watu wanaotuongoza hawawezi kuzungumza mambo haya kwa sababu wao uongozi ni kwenda kupora mali ya umma, na ndio maana wako tayari kuua watu kwa sababu ya uchaguzi. Na sisi tumesema no reforms, no election. Hata kwenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya kimsingi ya sheria zitakazoruhusu watu washindane na mtu aliyeshinda ndio ashinde. Chadema tumeonyesha mfano kwenye uchaguzi wetu, na tutawafikia viongozi wa makanisa, tutakuja kwenu kuwaelewesha. Tukisema no reforms no election maana yake nini? Tutafikia balozi za nchi zote nchi hii, tutafikia NGOs kabla ya kuenda sasa kwenye hatua ya pili ambayo itakuwa ngumu, na sisi tuko tayari kutembea hiyo hatua ngumu. Sisi ni viongozi wa mabadiliko, sisi ni viongozi, tuna kozi ya kupigania. Kazi yetu ni kubadilisha nchi hii, tuiache salama kwa ajili ya watoto wetu. Mmeona mke wangu pale, ana kijana wangu ana miezi 6. Njoo mama. Nataka nimwachie huyu nchi salama ambayo haitakuwa na ubaguzi, ambayo haitakuwa na kutekana, ambayo haitakuwa na kuuana. Kama tutaondoka kwa sababu ya kuacha nchi salama kwa watoto wetu, tuko tayari kubeba hiyo gharama, na hili wala hatudanganyi. Sasa unamtisha Lissu na risasi, mtu ana risasi 16 tayari alikwenda ahera akarudi, utamtishaje na hiyo kitu? Kwa kumalizia, nataka nimtambulishe mke wangu hapa mrefu sana na kijana wangu kwenu, na nimshukuru kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja na mimi, na niwashukuru wengine wote kwa kweli kwa kuja. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja, nimefurahi sana kwa kweli. Nimeongea sana lakini mimi ndivyo nilivyo, maneno mengi sana. Asanteni sana, lakini nafikiri kuna maneno yenye faida na yale yasiyo na faida myaache hapa hapa. Karibuni kijijini kwetu. Mungu awabariki sana.